إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اختفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله سبحانه وتعالى بعد أن فرض علينا أداء فريضة الصيام حدد لنا الهدف. ما هو الهدف؟ أن نتقي الله سبحانه وتعالى. والتقوى كما عرفه خلفاء الراشدون رضوان الله تعالى عليهم أجمعين هو الخوف من الله سبحانه وتعالى والعمل بكتاب الله والقناعة بما عندك من عند الله سبحانه وتعالى والاستعداد لما بعد الموت. هذا هو التعريف التقوى من قبل أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه. فكيف نحقق التقوى؟ هل بالصوم التقليدي العادي أم أن نصوم الجوارح كلها؟ تأتي رمضان ويكثر الناس في المساجد، بل وتضيق المساجد، ثم لا ينتهي رمضان إلا ويهجر الناس المساجد. فما السر؟ هؤلاء الذين اكتظوا بالمساجد أثناء رمضان ثم هاجروا المساجد بعد رمضان صاموا صوم العادة ولم يصوم صوم العبادة. لو صاموا صوم العبادة لتقربوا إلى الله سبحانه وتعالى بأداء الفرائض وإحياء السنن وتلاوة كتاب الله وتدبر معانيه، ثم لتمسكوا بالعبادة، ولكن مع الأسف أنهم صاموا صوم العادة، فما ينتهي رمضان حتى ويهجرون المساجد، فهم عباد رمضان ليسوا بعباد الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhia ibada ya saum na ametutajia lengo la sisi kufanya ibada hii, kwamba lengo tuwe ni wachaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu wenye takwa. Na takwa kama wanavyoieleza masahaba radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie, ni kuwa na hofu mtu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kufanya Qur'ani ni manhaji ya maisha yake, na kuwa na qanaa na kujiandaa na kuondoka katika hii dunia. Lakini nani atafikia hapo? Ni yule ambaye amefunga saumu ya mazoea ama amefunga saumu ya ibada. Tofauti baina ya saumu hizi ni nini?
Saumu ya mazoea ni ile mtu kukaa na njaa na kutokurubia ahli yake, lakini macho hayakufunga, masikizi yake hayakufunga, ulimi wake haukufunga, mkono wake haukufunga, miguu yake haikufunga. Sasa saumu hii haifanyi mtu kuwa mchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio saumu za watu wengi, kwa sababu hii misikiti ikiingia Ramadhani huwa haitoshi tena. Kwa nini haitoshi? Hakuna watu waliozaliwa ndani ya Shaaban ikazidi idadi ya watu. Hawa ni watu wanaishi katika jamii, lakini wao hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni jambo la mazoea, lakini yataka tutie nia, si kufunga saumu ya mazoea, tufunge saumu ya ibada. Na kufunga saumu ya ibada ni lazima vile viungo vyako vyote vifunge. Macho yako yafunge, masikizi yako yafunge, ulimi wako ufunge, mkono wako ufunge, miguu yako ifunge. Kwa maana hizi zote ziwe kadhi li amri llahi subhanahu wa ta'ala. Usifanye jambo ambalo litakufanya wewe uwe umefunga njaa, kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ametueleza, man lam yada qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja min an yadaa ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye hatoacha maneno ya uzushi na kuyatumia katika amali yake, Mwenyezi Mungu hana haja ya mtu huyu kuwa chakula na kunywa. Yaani wewe kwa chakula na kunywa kisha ukafanya yote yaliyokatazwa na sharia, itakuwa hukufunga, ingawa wadai kwamba umefunga. Umefunga kiurfi ya watu au kimazoea, lakini kufunga ya kisharia ni lazima viungo vyako vyote viwe vimefunga. Huangalii cha haramu, husikii la haramu, hushiki cha haramu, husemi la haramu. Na utakuta sisi tunapokutana katika hadithi zetu, huwa zile hadithi zetu haziwi mzuri kabla ya sisi kula nyama za wenzetu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tena utamkuta mtu afanya utangulizi mzuri, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa wewe mtu ambaye ameanza na istighfar, wataraji kwake nini? Wataraji atajikataza na lile baya, kisha aseme, na tena tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani na tumefunga. Utangulizi wote huu wa kujua kwamba hili analotaka kulifanya ni la haramu, kisha aseme lakini, yani kwamba kama ile lakini ni imempa yeye fursa ya kulifanya lile lilokatazwa na sharia, lile ambalo yeye ameanza kuleta istighfari nalo, kwamba amejua kwamba ghiba ni haramu, lakini ameanza na istighfar tena akakariri na akakariri, kisha akarudi akamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku yeye amefunga. Na yule mwenye kumsikiliza pia naye huwa ni shariki, ili kwa mwambie la ittaqillah, ogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe umeleta istighfar na umejua uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nini uendelee kusema la haramu? Imsak lisanak. Na ndio Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika kutufundisha ibada hii iwe ni ibada ya sisi kupata maghfira na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amefungamanisha kuwa tukiifanya hii ibada tuifanye imanan wahtisaban, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu saa zote akusikia yale unayoyasema, akuona yale unayoyatenda. Kwa hivyo ukiwa umefanya ibada hii imanan na kutaraji msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jiepushe na haramu aina zote.
Maal asafu utatukuta biashara zetu zote zazunguka katika daira ya urongo. Yaani wewe huwezi ukaingia kwa mfanyaji biashara ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akawa ni mkweli. Maana kila anaingia, wewe ni sahibu yangu, nakupa cost to cost. Yaani yaingie akilini, watu 10 wote wauzie bidhaa moja cost to cost. Sasa wewe wafanya nini? Utaweza vipi kulipa ile nyumba ambayo umekodishwa? Utaweza vipi kuwalipa wale wafanyaji kazi ambao wanakusaidia kwenye kazi? Na watu wote cost to cost. Wewe bwana, mimi ni special price kwako wewe. Kabla dakika moja kuna mtu ametoka, umempa special price. Akiingia na mwingine ni special price, akiingia na watatu. Sasa special price hii ni ya ukweli au ni ya urongo? Ni ya urongo. Na huku wewe, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, waomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kisha wasema urongo katika biashara yako. Kwa hiyo tukitaka saumu zetu ziwe ni zenye kutakabaliwa, ni lazima tujitahidi kufunga ndimi zetu. Ndiyo baadhi ya salaf ridwanullahi ta'ala alaihim, ilikuwa ikiingia Ramadhani walikuwa hawaonekani zaidi kuweko msikitini, hawatoki msikitini. Wakiulizwa kwa nini mnabaki msikitini, asema tunahifadhi saumu zetu. Yaani wao wanabaki msikitini kuogopa wakitoka nje kule ile mikaruzo ya watu tayari saumu zao zitawaharibikia. Kwa hivyo wakikaa msikitini kulinda saumu zao. Hivyo ndio walikuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, tunaingia baada ya masiku machache au masaa machache, tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umepangilia kufanya yapi yenye kuifanya ile saumu yako iwe ni yenye kutakabaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni mambo gani ukiyafanya utakuwa ni miongoni mwa watu waliofaulu? Kwanza ni utekeleze zile faradhi, ada ma aujaba Allahu alayhi. Usije ukajishughulisha na mambo mengine ukasahau ya faradhi. Kwanza hakikisha zile sala za faradhi unazitekeleza kisawasawa, na uhuishe suna za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, uzidishe, kwa sababu Muislamu sio kwamba ni mtu anasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Muislamu atakana siku zote awe asoma Qur'ani, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani uzidishe kusoma Qur'ani, sababu hivyo ndivyo waliokuwa wema waliotangulia. Ukisoma tarikhi za wanazuoni waliotangulia, ni kwamba ikiingia mwezi wa Ramadhani walikuwa wakiacha mashughuli yote, wakijishughulisha na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu mchana na usiku. Na uzidishe idadi ya saumu yako. Hili pengine wengine waweza wakasema saumu ni siku 9 wa 20 na 30, utazidisha vipi? Unaweza kuzidisha. Watu wakifunga siku 30, wewe waweza ukafunga siku 300. Watu wakifunga siku 30, wewe waweza kufunga siku 500. Kivipi? Turudi kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, tupate muongozo wake wa kuzidisha saumu. Na hili jambo yataka watu wawe na tanafusi ndani yake, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Vipi unazidisha saumu? Ukimfuturisha aliyefunga, asema Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, Wewe unapata ajiri ya saumu yake pasina kwamba yule atapunguziwa. Si kwamba eti wewe ukimfulia unayemfuturisha itamegwa zile thawabu zake upewe wewe, yeye zipungue kwake, la. Na hili ni jambo muhimu sana Waislamu watakawawe nalo, hasa kufanya riaya ya wale watu ambao la yasaluna nnasa ilhafa, hawanyoshi mikono kuwaomba watu. Wako watu tunaishi nao sisi, ni majirani zetu, lakini sisi hatujui wanafuturu nini. Kuna familia moja watu walifuatilizia baada ya kupenyeza baadhi ya siri ya familia ile kwamba wamepitiwa na siku mbili hapa hapa ndani ya Mombasa, si nje. Wamepitiwa na siku mbili, wafuturu maji na wakila daku maji, na siku ya pili wakainuka pia waendelea na saumu yao. Walipoulizwa watu walipowaendea kuwauliza, vipi hali zenu? Sema alhamdulillah. Hawataki kutoa aibu yao kuwaeleza watu. Watu kama hawa ndio watu watakana washughulikiwe, watu ambao hawaulizi, hawanyoshi mikono kuwaomba watu. Hawa ndio watu wataka watu wawashughulikie. Na lau kila mmoja wetu alimjua yule jirani yake, basi kungekuwa hangekupatikana matokeo kama haya ndani ya sehemu ambao ghalibia wanaoishi ni Waislamu. Na yataka tuwe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuwe mfano mwema, tuwe mfano mwema ili tuwe ni njia moja ya balagha ya kufikisha risala ya Uislamu ambayo ni jukumu la kila Muislamu, na hakuna njia iliyo bora ya sisi kufikisha risala ya Uislamu kwa watu wengine kuliko sisi Waislamu kwa Waislamu wazuri. Waislamu maneno yetu, Waislamu matendo yetu, Waislamu muamala tunaotaamaliana na wasiokuwa sisi. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani utakuta kuna watu wengi huja wakasilimu, lakini sisi hatujajiuliza suala, kwa nini hawa watu hawakusilimu nje ya Ramadhani? Wameona mabadiliko kwa baadhi yetu, hata ikawa si sote, wale baadhi ambao wame behave kiuislamu, wale huathirika kwa matendo yetu zaidi kuliko kwa maneno yetu. Sasa ni wajibu wetu sote tuwe tunachunga ndimi zetu tunaposema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, vitendo vyetu tunavyovitenda, tuwe ni watu ambao qudwa hasana, ili wale wasiokuwa sisi waipate risala njema ya Uislamu, kwani Uislamu wote ni maslaha ya mwanadamu. Mimi natoa challenge, mtu anioneshe jambo moja katika sharia ya Mwenyezi Mungu ambalo si maslaha ya mwanadamu. Hamna. Uislamu wote, Qur'ani yote, hadithi zote za Bwana Mtume zinazunguka katika daira ya mambo sita ambayo ni maslaha ya mwanadamu. Inachunga dini yake, inachunga nafsi yake, inachunga akili yake, inachunga mali yake, inachunga heshima yake, inachunga huria yake. Uislamu wote unazunguka katika masala haya. Haya ni makasidi sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa niambie, katika haya ni lipi ambalo si maslaha ya mwanadamu? Yote ni maslaha ya mwanadamu. Lakini wakati gani mwanadamu atayajua haya? Ni wakati sisi tutapokuwa twaisoma dini yetu, hasa wakati huu ambao ni wakati wa fita. Ni muhimu sana Muislamu ajue usuli wa dini yake, yale mambo ya usuli ayajue, ayafahamu vizuri, Kwa sababu mawimbi yanayokuja sasa hivi katika ulimwengu wa Kiislamu ni mawimbi makali sana. Kama huna maarifa ya kujua dini yako kisawasawa, ni hatari, utapotoshwa, utafanya matendo uone wewe unajikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu, kumbe wewe hujikurubishi kwa Mwenyezi Mungu wala hufanyi lenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitawapeni mfano mdogo tu. Leo waweza ukapishana na mtu, ukimwangalia madhari yake ni madhari ya mtu mwenye dini, lakini hakumsalimia. Au hamujapishana na watu kama hao barabarani? Wapishana na mtu, ukimwangalia madhari yake ni madhari ya kwamba huyu ni mtu mutadayin, ana alama zote za kukuonyesha kwamba huyu ni mtu ameshikana na dini, lakini akapita sikusalimia. Kwa sababu gani hakusalimia? Kinadharia yake yeye amejipa tazkia, amejitahirisha, amejiona kwamba yeye amejua dini sana kiasi cha kuwa yeye huna dini ndio asikusalimie. Kweli yeye amejua dini? Hakujua dini. Kwa sababu angejua dini angejua kwamba salamu ni haki ya Muislamu kwa Muislamu, lakini anakupita akiona kwamba yeye kujua dini sababu ashapewa taswira na shekhe wake kwamba watu aina fulani hawa hawamo, wamepigwa X, wamepewa red card. Ndio shekhe mmoja, Mungu Abrahamu, yuko kaburini, ilipoanza hizi haraka za watu kupeana na red card, akasema jameni, red card zitatolewa mpaka uwanja utakuwa mweupe, we hakuna player hata mmoja. Jamaa watu wakacheka wakati ule, lakini mimi nikachukua haya maneno ya ushekhe kwa uzito wake, na ni kweli, haikupita muda watu wote wamepewa red card. Kisha yule aliyowapa watu red card na yeye naye akapewa red card, kwa hakuna player hata mmoja. Kwa hiyo lazima tusome dini yetu. Tukisoma dini tutajua manhaji ya wasat, manhaji ya kati ndio manhaji ya Kiislamu. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi atuambia, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamuingii ndani ya janna mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, hamuamini mpaka mupendane. Afala adullukum ala shay'in la fa'altum tahabbtum, si wafundishi jambo mkilifanya mutapendana. Afshu salama bainakum, zagazeni salamu kati yenu. Sasa haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume, na huyu ajidai kwamba yeye ni mfuasi wa Bwana Mtume sana, mpaka anapita watu hawasalimii. Sasa tufuate mafundisho ya Bwana Mtume, tufuate huu manhaji ya kudanganyana. Maanake huko ni kudanganyana. Na kwa wengine ukimsalimia mtu anaweza akazunguka akakuuliza, kweli twajuana? Ni salamu pia jamaa, mpaka kwa kujuana. Na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alisema, mtapoziona alama hizi zinajitokeza, basi jueni kiyama kimekurubia. Hizi ni alamati saa, ni alama ya kurubia kiyama. Kwa hivyo ikhwata al-iman, fursa ya siku 9 wa 20 au 30 tusipoteze hata dakika moja, tuzitumie vizuri. Na wewe kutumia wakati wako vizuri, lazima uwe umeupangilia vizuri. Panga wakati wako vizuri, ujue kila wakati utafanya nini lenye kukukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, na kila siku ujifanyie hisabu kwamba kiasi gani lile lengo alolitaja Mwenyezi Mungu mimi nalikurubia. Yaani mimi siku ya kwanza imepita kukurubia kwenye uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye takwa nimepiga hatua ngapi ya kwenda kwenye takwa.
Haya ndiyo masala yataka tujiulize nafsi zetu saa zote, ili tuhakikishe hizi siku zikipita tumepata maandalizi mazuri ya kuweza kuishi miezi 11 inayokuja. Hii ni fursa ya kujiandaa kujenga imani zetu ili uweze kuishi miezi 11 katika usalama. Wema waliotangulia saumu yao zilikuwa ni hivyo, na wewe hujui kwamba hii fursa kwanza utafikia, sababu leo tuna janaza mbili, moja ya dhuhuri, moja baada al-asr. Kwa nini hawa tu watakaoondoka kesho, kesho kutwa? Sisi sote hatuna hisabu ya kuondoka, maanake hisabu zetu kwamba tuko tutafunga tutamaliza na hatuna hisabu. Mpaka tuwe na hisabu hii ya kwamba je, mimi kwanza nitafikia, na nikifikia nitaweza kuikamilisha. Hii ndio hisabu muhimu kwa mwenye akili. Ndio Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akatutaka tuwe ni wingi wa kukumbuka hii safari ambayo wengi wetu hata kutajiwa hatuitaki. Ukitaka kumuudhi mtu wa kileo, mwambie kuna mauti, ambie hakuona mtu wa kunishiria mpaka amenishiria mimi. Yaani yeye si wenye kutaka kufa na kuondoka katika dunia. Kwa hivyo hataka kushiriwa, na ole wako uzungumze kwenye hutuba au kalima siku ya kwanza dhuhuri uzungumze mauti, alasiri uzungumze mauti, magharibi uzungumze mauti, na isha uzungumze mauti, hutatoka msikitini. Jamaa atakufuata, shekhe, una mawaidha mengine wewe, ni mauti kuruka tu. Jamaa hata kuyasikia hawayataki. Sasa tutajiandaa vipi ikiwa jambo lenyewe hata kulisikia hatulitaki? Hata hatutajiandaa kisawasawa. Hivyo lazima sisi tujiandae na kuondoka, na ndiyo miongoni mwa takwa. Takwa iwepo katika moyo wako ni kuwa wewe saa zote uwe na hofu ya kuondoka, na ukiondoka ni yapi yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafiri dhanbi wa qabili tawbi shadidi al-iqabi dhi tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa athara ila yawmiddin. Amma ba'd, ikhwata al-iman, mwezi mtukufu uko mbele yetu, tujiandae kutekeleza ibada namna tutavyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuhakikishe kwamba usitoke mwezi wa Ramadhani ila na sisi tuwe tumeingia miongoni mwa watu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata kuingia janna kupitia babu Rayyan, ambao Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema mlango huu ni hasa kwa watu ambao watafunga saumu za kisawasawa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu zetu ambao sisi tukiwa twafunga kwenye amani, tujue kuna ndugu zetu wafunga katika shida na matatizo. Hawa pia tusiwasahau kwa dua zetu, sababu dua ni silaha ya mu'min. Tuwaombee ndugu zetu, sawa walioko Gaza, sawa walioko Sham, sawa walioko Sudan, sawa walioko sehemu yoyote katika ulimwengu, ambao waishi katika dhiki na wataingiliwa na Ramadhani wawe katika shida, hawaelewi hata namna ya kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa tusiwasahau kwa dua zetu. Huenda hasa zile dua zetu ikawa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kurejesha amani katika sehemu zile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumsalie mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ومن سار على دربهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في غزة، اللهم انصر المسلمين في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا وأيدهم بتأييدك يا ذا القوة المتين. اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتى المسلمين، واشف مرضاهم يا رب العالمين. اللهم اشف مرضاهم يا رب العالمين، اللهم اشف مرضاهم يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على الصيام وقيام وتلاوة القرآن. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على الصيام وقيام وتلاوة القرآن. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على الصيام وقيام وتلاوة القرآن. اللهم اصلح لنا ذرياتنا، اللهم اصلح لنا ذرياتنا، اللهم اصلح لنا ذرياتنا. اللهم اجعلهم هداة مهتدين ولا تجعلهم ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرق من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا في أمة محمد شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.